Sasa hii iko hivi, inahitaji umakini kidogo ili tuende sawa, kwa sababu movie ni kali kinoma noma. Dude linaanza, ilikuwa ni asubuhi. Mwanamke leo ana shamla shamla, ni siku ya kuzaliwa mwanaume wake, mumewe, sio mubaba, mumewe. Leo ni siku yake ya kuzaliwa. Wakati akiwa anaandaa champagne na vitu vingine hapa ili waweze kusherehekea kwa pamoja, mwanaume anamwambia ana dharura, ni ghafla, anatakiwa aondoke aende Abuja, maana kuna mchongo wa kazi, simu zimeita. Mwanamke anasema lakini basi. Mwamba anasema tayari nina tiketi ya ndege na ni masaa 2 mbele kutoka sasa hivi, siwezi kukaa. Airport ni mbali, foleni unajua mjini hapa, ngoja niwahi airport. Mke wangu, tutasherehekea siku nyingine, usiwe na shaka. Kamsogelea, kamshika, kamkumbatia. Mwanamke akaona sio kesi, kila la heri, Mungu akujalie. Mwanaume kawasha ndinga, kateleza. Sasa mwanaume hajaondoka Abuja kama namna alivyomwambia mkewe, ni kama yale ya dunia haina huruma. Mwamba amekuja mpaka hotelini, kumbe leo alikuwa na appointment na kimada chake, mwanamke wake mwingine wa pembeni. Leo anataka yeye ndo asherekee naye siku yake ya kuzaliwa, si mke wake nyumbani. Mwamba alivyofika mpaka hapa hotelini, akapaki gari, akamkabidhi mlinzi, utakuwa unaiangalia kama kuiosha ipige maji, akazama mpaka ndani kwa mbwembwe. Anapoingia ndani ni kama anaingia na mkewe, ila anaingia na kimada na ni mume wa mtu. Chumba namba ngapi? Kikaoneshwa chumba. Mwamba akazama mpaka huko chumbani. Walivyofika chumbani, kulikuwa kuna maandalizi tayari. Wakanunua keki, wakawasha mishumaa, walikuwa na champagne, wakaanza kusherekea siku ya kuzaliwa huyu mwanaume akiwa pamoja na huyo mchepuko wake. Mwanamke yuko nyumbani anaangalia vile vyote alivyokuwa ameviandaa, anafikiria namna alivyokuwa anatamani leo asherekee na mumewe, lakini ndo hivyo mambo ya kazi, mwanaume kaenda lesi kasepa. Kuna muda mwanamke akawa anatamani kupiga simu akiamini mumewe ataiokota, basi hata amuishi siku yake ya kuzaliwa huko huko aliko, sio kesi amemkosa. Kumbe mwanaume anakula penzi huko, anakula raha na mwanamke ambaye anaishi kwa siku hii ya leo alistahili. Wakati wewe unahangaika unaliwazia jitu huko, jitu huko, nakwambia ni kwamba linanyonywa ndonga huko, we sio poa, kuda dadeki. Mwamba wakati yupo kwenye heka heka za penzi zito, kime happen ghafla mchizi alianza kudemadema demadema tiki tiki tiki, akakata moto. Mwanamke akashangaa, mbona mchizi kama amekata moto? Lakini mwamba alivyoenda ni kama mapigo ya moyo ndo aliocheza sana, yani ni kama mtu mwenye pressure. So inakuwaje? Mwanamke ikabidi aanze kumwamsha, pulizia pumzi akiamini ataamka, lakini oi maniga, haikusaidia kitu chochote. Yani kila kitu ambacho mwanamke alikifanya akiamini atamwamsha mume wa mtu huyu haikuwezekana. Mume wa mtu hakuamka. Mwanamke akachanganyikiwa na akaona, Mungu wangu, sasa nimemuua. Hata wigi kichwani lilivyotoka mwanamke hajui, mbona imekuwa hivi, mbona imekuwa ghafla, hatujafanya chochote, ndo kwanza tulikuwa tunaanza tu, hata hatujakitupa, huyu amekuwaje? Ina maana amekufa. Sasa mwanamke akaanza kufikiria namna gani anaweza akatoka humu ndani. Ghafla simu inapigwa kutoka reception, anaulizwa kama kuna msaada wote anahitaji. We alikataa huyo, mje mlemletea matatizo aonekane kama amemuua mtu. Amekaa anashangaa, simu ya mwanaume inaita, ni mkewe anapiga, ye mwenyewe muda si mrefu mume wake anampigia simu. Yani mambo alikuwa hovyo hovyo, yani vululu vululu. Oya, huyu mwanamke mwenyewe huwezi amini, naye ni mke wa mtu. Mume wake amerudi nyumbani, amepiga simu hazipokelewi, akatuma meseji akamwambia, mke wangu, ndege nilokuwa napaswa kupanda imedhuiliwa leo, haitaondoka, kwa hiyo safari yangu haipo leo, nimerudi, nipo nyumbani. So kama upo kwenye mizunguko yako, jua mumeo niko nyumbani. Mwanamke akazidi kupagawa, alikuwa anaamini na yeye mumewe kasafiri apate muda wa kuenjoy na huyu, kumbe mume amerudi, yuko nyumbani. Sasa anafanya nini? Anatokaje hapo hotelini na hizo hoteli zina kamera? Vipi, anaweza akatoka kweli akatoboa mpaka nje? Mwanamke akaona sio kesi, nitajitahidi, hakika hapa siwezi kukamatwa na hii maiti humu ndani. Mwanamke akajiandaa, akajiweka sawasawa, chukua kila kitu chake, kateleza. Mungu akamsaidia bidada akatoka mpaka hotelini akiwa yupo kwenye parking, kwa sababu alikuwa na wenge kali, akaingia kwenye gari, yuko mlangoni, beria haikufunguliwa. Anaambiwa imepigwa simu kutoka ndani, asubiri ndani ya dakika 5 ataruhusiwa aondoke.
Wakati anaondoka, huenda wamemtizama kwenye kamera, alikuwa na wenge, so wamejua labda kuna changamoto, so imebidi watu waende kuangalia huko chumbani. Baada ya kuingia chumbani kwenda kutizama kile chumba, wanagundua ndani ya kile chumba kuna mwili wa mtu. Ikabidi bidada azuiliwe. Mwanamke yuko nyumbani, anapigiwa simu, anaambiwa ni hospitali fulani unahitajika kwa ajili ya kuja kumtizama mumeo, unahitajika wewe kwa ajili ya matibabu yaendelee. Mwanamke anajiuliza anahitajika kivipi, mbona sielewi? Mbio mbio, mume wangu alikuwa ameenda Abuja, kwani vipi? Ambia oya, hey, Lagos hapa hakuna Abuja, njoo muone mumeo. Mwanamke anakuja mbio mbio, anakikuta kibaba kimelala chali, kiko kwenye koma. Imekuwaje? Ndege iligairishwa ama imekuwa vipi? Na mbona yuko hapa amelala? Amepatwa na tatizo gani? Maswali yalikuwa ni mengi, lakini majibu hakuwa nayo. Anaambiwa mwanaume wako amekutwa kunako hoteli akiwa amekata moto. Hoteli vipi? Mbona alikuwa anaondoka kwenda Lagos, so amekutwa vipi hotelini? Maswali yalikuwa ni mengi, ikabidi aambiwa aende akaonane na uongozi wa hiyo hoteli ili kama kuna vitu vya mmewe vilibaki pale apewe. Bidada akafunga tena safari mpaka kuelekea kunako hiyo hoteli, maana tayari wameshaanza kumchanganya. Hotelini tena vipi? Anaingizwa mpaka kunako chumba ambacho mumewe alikuwepo. Inaposadikika hapa ndipo matatizo yalipotokea. Anaikuta keki ya birthday ikiwa imeandaliwa pale, anakuta vyombo, glasi, akagundua walikuwa wako wawili, si mtu mmoja. Kwa huyu kumbe ana mwanamke alikuwa amekuja kusherehekea naye. Kuda dadeki, huyu mpuzi nilimwandalia kila kitu nyumbani akakimbia, kumbe ana kimada alikuwa anakuja kukiwahi, ndo alikuwa anaona anastahili kusherehekea nacho, ananidanganya anaenda Abuja, kumbe yuko hapa hapa Lagos, kanichenga tu mitaa, kaja kukaa hotelini anakula bata. Mwanamke ilimpiga usoni kinoma, lakini sio anaifanya vipi? Anataka ajue mwanamke alokuwa naye ni nani. Akamuuliza huyu mwamba ambaye ndo meneja wa hoteli, alikuwa na mwanamke gani? Nahitaji kumuona huyo mwanamke. Meneja akasema kwa sisi kiukweli hatuwezi kulizungumzia hilo kwa sababu kesi iko mikononi mwa polisi tayari. Yuko wapi huyo mwanamke? Yaani mimi nataka nijue alikuwaje, yuko vipi? Mwanamke kuna muda alitaka hata apewe CCTV camera aweze kutizama, aone hizo footage, amuone huyo mwanamke ni nani na alikuwa anafanya kitu gani na ilikuwaje, yani imekuwaje, alifanywa nini mumewe mpaka amekuwa kwenye ile hali, maana si wa kuongea hata kupumua, anapumulia mipira. Mwanamke kachanganyikiwa. So kesi ngoma imekuwa ngumu, bidada ameshadakwa, yuko kituo cha polisi, na akiwa kituo cha polisi maswali ni magumu, na huyu mwenye mumewe naye akaletwa mpaka kituo cha polisi kumuona mtuhumiwa aliyekuwa na mumewe mpaka mumewe alipopatwa na yale matatizo alomfika. Hamjui, ila cha ajabu huyu mwanamke anamjua huyu alokuwa akichiti na mumewe, yani huyu mwanamke kimada anamjua mwenye ndoa halisi. Bidada akamuuliza, we ni nani? Ulikuwa na nini na mume wangu? Umemfanya nini mume wangu? Mwanamke anasema sijamuua mumeo, mimi sikuwa na nia mbaya. Kwa namna ninavyompenda mume wako nisingetamani wala nisingetaraji awe vile. Sijui hata ni nini kilichotokea. Unampenda mume wangu vipi? Yaani unaniambiaje unampenda mume wangu? Unampenda vipi? Mwanamke ikabidi tu afunguke amchane ukweli, kwa sababu tayari limeshakuwa tatizo. Hata kama akiendelea kuficha na anajijua hana hatia, so inabidi aseme ukweli, huenda ukweli wake unaweza ukamweka huru. Bidada akafunguka akamwambia mwenye mumewe, mimi na mume wako kwenye mahusiano tupo miaka 4. Miaka 4. Mwanamke akapigwa kwanza na hii usoni. Miaka 4, yeye kwenye ndoa yuko miaka 3, alafu huyu anamwambia ni mchepuko wake miaka 4. Akamuuliza, kwa nini sasa hakukuoa wewe? Kwa sababu hata mimi kwako wewe basi mimi ndo bi mdogo, maana nimewakuta mna mahusiano zaidi ya mwaka. Sasa kwa nini alinioa mimi? Mwanamke akasema hilo mimi sijui, lakini ni mtu wangu kitambo na ni mwanaume ambaye ninampenda, na huwezi amini mimi pia ni mke wa mtu. Ambia sasa kama ni mke wa mtu iliwezekanaje kujirahisisha kwenda kulala na mume wa mtu? Anasema tulikuwa tunapendana. Mlikuwa mnapendana, si ndio? Mkashindwa kuoana. Sasa umemfanya nini? Nataka kujua umemfanya nini mume wangu. Mwanamke bado alizidi kusisitiza hajamfanya chochote na hajui kitu chochote na hahusiki na chochote. Akaambiwa kama hausemi ukweli, sulia uone mkono wa sheria unavyokunyoosha. Bado hata walipokuja kufanya upelelezi, kujaribu kuzungumza na binti, binti alizungumza kile kile anachokiamini.
Tulifika tukaandaa keki, hakuna chochote tulichokifanya, hata mapenzi hatukufanya. Ghafla alikuwa kama amepata shambulio la moyo, ndo akawa amekata moto. Sasa kidogo kinachosaidia, mwamba hajafa, bado ni mzima, na mpaka sasa hivi ripoti ya daktari inasema mwamba amepata na shambulio la moyo. Kwa kama ni shambulio la moyo, huenda akawa na matatizo ya presha ndo alopelekea hivi. Bidada akaona kule kutamsumbua, akarudi kuja hospitali kutaka kujua afya ya mumewe na changamoto ni nini. Mpaka sasa madaktari wanasema, madaktari ni story ni ile ile wanayompa ya kuhusiana na shambulio la moyo, atakuwa sawa. Mwanamke akasema naweza nikaenda kumuona. Akaambiwa unaweza ukaenda kumuona, ila bado yupo kwenye koma. Mwanamke akaingia kwenda kumtizama mume wake huko huko kwenye koma. Kuda dadeki, utanijibu kwenye koma huko huko. We mwanaume hauna fadhila, hulidhiki. Yaani umeniacha mkeo nyumbani, nimeandaa kila kitu ambacho umeenda kukikuta kimeandaliwa kule hotelini. Kwa nini lakini? Kwa nini ulinifanyia hivi? Unanidanganya, unaenda Abuja. Unaona Mungu alichokifanya? Alimkamata, alikuwa anamfinya, anamfinya, yuko kwenye koma. Taarifa zikufikia huko huko kwenye koma, kuda dadeki, ukiamka ukarudi na kurudisha tena kwenye koma. Yaani wewe ukiwa unarudi unarudishwa tena kwenye koma. Tikisa sana mpaka nesi anakuja, dada, inatakiwa uondoke, hautakiwi kufanya hivi mgonjwa yeye. Ikabidi bidada atolewe humu ndani, aondoke nyumbani kwa sababu anamdisturb mgonjwa, na mgonjwa anahitaji utulivu kwa sababu yupo kwenye hali mbaya. Mwanamke amemalizana na polisi, imeonekana ana uwezo wa kwenda nyumbani, kama atahitajika atapigiwa simu. Anarudi nyumbani, anamkuta mume wake amelala kwenye kochi. Alivyomkuta amelala kwenye kochi mume wake, ukumbuke sio siku moja, ana zaidi ya siku 5 hayupo nyumbani. Yaani polisi walivyomshikilia bidada ametoboa kama siku 5, leo ndo anarudi, na mwanaume alikuwepo nyumbani siku 5 akimsubiri mkewe. Alivyofika mumewe akamwambia, ndio, si ndio hivyo? Kwa kila kitu uliamua kunidanganya. Ukaona utumie nafasi yangu ya kukuambia kuwa nasafiri ndio ukafanya ulivyoenda kuvifanya, si ndio? Ulihisi sitajua? Mwanamke akajua toba. Mwanaume wangu naye ameshajua kila kitu. Mwanamke akaanza, naomba unisamehe. Kiukweli mume wangu, natamani niseme. Mwanaume akamuuliza, ni kwa muda mgapi umekuwa ukifanya haya yote? Ni kwa muda gani haya yote amekuwa akiendelea? Mwanamke akasema, nimekuwa tukifanya kwa muda wa miaka 5. Miaka 5? Ndani ya miaka 5 unafanya hivi kweli? Kwa nini hukuwahi kuniambia kama huwa unaondoka wewe mwenyewe, unaenda kupambana, kuhangaika kutafuta tiba, unaenda kubadilisha mpaka damu, unaenda kufanya vitu vya ajabu kweli huko kwa ajili ya kutafuta tiba ili upate mtoto? Mwanamke akaona, oho, huyu alibaba alijashtuka kama nilikuwa nina msala. Kumbe janaume alijajua, ila linajua vitu vingine, sio kesi ile. Mwanamke akaona, we, nimeshapata utelezi. Kidogo ajichanganye, aanze kujieleza, unajua yule mwanaume mimi sijamuua. Kumbe mwanaume amejua tu mchongo mwingine. Wana miaka 5 kwenye ndoa yao, lakini ndani ya hiyo miaka 5 kwenye ndoa yao hawapati mtoto. Kwa huyu mwanamke kuna wakati mwingine anaenda hospitali za mbali, hospitali za Abuja kwenda kutafuta, kukutana na madaktari bingwa kwa ajili ya kuangalia namna gani anaweza akatumia dawa tofauti tofauti, huenda akapata mtoto. Hicho ndo mwanaume anamwambia amekijua, mwanamke huwa anakifanya sirini na ndo maana hakuwepo hapa nyumbani. Mwanamke akaona ndio, kwa unadhani mimi ningefanya nini? Mara ngapi nimekuambia tuhangaike kwa ajili ya kutafuta mtoto, lakini mwenzangu huko nyuma. Wewe si huko nyuma, mimi nataka mtoto. Ndoa ina miaka 5. Mwanamke akapata nguvu, akaanza kumpelekea moto mumewe. Alimpelekea moto mpaka mwanaume akaanza kubembeleza. Sio wewe tu, hata mimi mwenyewe pia nahitaji mtoto. Lakini hizi ni changamoto tu tunapitia wote, lakini tumeshaenda kupima na dokta amesema wote tuko sawa. Kwa hiyo sidhani kama kuna chochote. Hakuna. Wewe unaona kama umerelax mwenzangu, napambana mimi mwenyewe, naenda umbali mrefu, kuna wakati mwingine naenda mpaka nje ya nchi huko. Natamani nifanye chochote kinachowezekana ili tupate mtoto. Mimi tu ndo naepambania mtoto humu ndani. Wewe twende kati tena. Bidada leo akiwa anakuja kumtizama mumewe mlangoni, kabla hajaingia ndani, anakutana na secretary wa mume wake. Anamwambia, hey, na umekuja? Punde tu nilivyopata hizi taarifa imebidi nirudi. Binti alikuwa Abuja. Ehe, nani alokupa hizi taarifa? Akasema taarifa usafiri umbali mrefu, vipi anaendeleaje? Akamwambia sijui chochote, labda waingie ndani waende wakamtizame. Mungu saidia. Leo wanaingia ndani, wanamkuta mwamba, afya yake imeimarika japo sio sana, ni kidogo, ameweza kusimama, ana uwezo wa kuruhusiwa leo walau aende nyumbani.
Sekretari wake anapita, anaenda anamkumbatia bosi wake, anampa pole. Mwanamke amefyumu huyo, katoka nje, maana inabidi amchukue amtie kwenye gari aondoke naye nyumbani. Akiwa yupo kwenye gari anamsubiri sekretari wake, akamleta akamtia kwenye gari, wakaondoka kwenda nyumbani wanandoa. Sekretari akaachwa pale pale aendelee na utaratibu wake. Mwamba amefika nyumbani, lakini we hapa nyumbani hapa amini amini kabisa, kwa sababu kuku ameshamwagiwa mchele wote, sasa ataudonoa au atauacha, mwamba haelewi. Mwanamke akajipinda, akaenda jikoni, akaandaa juice, akaileta na akamwambia mumewe, usiwe na shaka, kinachohitajika sasa hivi upate chakula, upumzike, hakuna chochote cha kuongea mume wangu, hujafanya chochote, kila kitu vitu vya kawaida tu, karibu nyumbani mume wangu, kikubwa ni afya yako, uzima wako tu, madam ni mzima, jambo la kumshukuru Mungu. Huku anatabasamu, we inaletwa juice, anawekewa juice pale, mwamba anaona we hii juice vipi? Mwanamke kaweka yake, afu akamgia mwanaume ya kwake. Mwanaume alivyoona mwanamke kaondoka, akapiga change kota kwanza, ona we sijui ukaniletea masiala mimi ukaniua mimi nife kizembe. Kaibadilisha, kachukua ya mwanamke ya kwake kamwekea mwanamke. Dada akatoka huko jikoni na chakula, kamwekea mumewe, kachukua cha kwake kaweka, kaanza kula. Anamwambia mumewe, kula kula, mbona hauli? Unaogopa kula au? Mwanaume anasema kwa nini unanilazimisha kula? Ambia kula, nataka tuzungumze. Akamwambia sikia, ukisha kula ndo tutazungumza, utaniambia vyote, ila sasa hivi nataka ule. Hebu kula hicho chakula, utanikwaza. Unajua nimetumia muda mrefu sana jikoni kuandaa hicho chakula, alafu hutaki kula. Jamaa anasema sasa mbona kama nalazimishwa au kuna kitu umeweka? Akamwambia oh, najua unachoogopa, unaogopa kufa. Vipi kama tutakufa wote leo? Twende tukakutane na watoto wetu watatu ambao mimba zao zimekuwa zikiharibika. Huyu mwanamke kila akibeba mimba huyu mwanaume inaharibika, zimeshaharibika mimba tatu. So tukakutane na watoto wetu. Kwa jamaa nikamwambia unamaanisha nini? Tukakutane na watoto wetu vipi? Namaanisha kama tukifa wote leo. Mchizi akaona we, hiki chakula mimi sili. We, nile nife, nimepona kutoka kwenye kifo. Mwamba akanyenyuka, anataka aondoke aende chumbani. Akiwa kwenye ngazi, ghafla mshtuko tena unampata, mshtuko ukawa mshtuko ukawa mshtuko, galagalauka adumba akakata moto. Bidada akapiga simu hospitali kwa dokta wake kuwa mwamba leo tena kaanguka, anakuja kuchukuliwa baada ya muda. Hii haikuzaa matunda, amekata moto tayari, alifariki kutokana na tatizo lile ambalo ilikuwa inajulikana ni ule moyo ulikuwa ukimsumbua. Leo wamekaa, bidada anasema tayari tumeshamaliza msiba, sidhani kama kuna chochote kinachoendelea, mwanasheria yupo kati, inabidi wafanye utaratibu wa mirathi na kila kitu, maisha mengine yaendelee, hakuna haja ya kupambana na mambo mengi. Alikuwa akizungumza na sekretari wake. Ghafla anafunguliwa mlango, mtu anaingia ndani, anasema amekuja kwa sababu inatakiwa upelelezi ufanyike. Mwanamke anasema upelelezi wa nini? Mume wangu ameshakufa, hebu tuendelee na mambo ya mirathi, tuendelee na mambo mengine, tusianze kuhangaika na vitu. Anasema imesadikika kunako mwili wa mume wako ilikutwa sumu. Ile sumu alokutwa nayo inaonekana ni sumu ambayo alilishwa. Kwa mumeo aliuawa kwa sumu, sio moyo kama namna ilivyokuwa inazungumzika. Ni nani aliyemuua kwa hiyo sumu? Hapo ndipo kesi ilipo, na hicho ndo tunachopaswa kukifanyia uchunguzi. Bidada akaombwa atoe ushirikiano. Ni watu gani wa karibu anaowajua ambao labda alikuwa ni mahasimu wa yule mwanaume au alikuwa na mabifu, ni marafiki, ili huyu mtu ajue anaanzia wapi kuanza kupeleleza hii kesi, detective huyu. Bidada akasema mimi kiukweli kwa mume wangu nilikuwa sijui vitu vingi, labda umuulize sekretari wake hapa, huyu ndo mara nyingi alikuwa na mume wangu, huenda labda kuna vitu vingi anaweza akawa anavijua ofisini huko, huwezi kujua, labda kwenye mabiashara huko kuna watu walikuwa wanapishana. Binti anasema mimi ni sekretari wake ndiyo, lakini pia ni mke wake. Mumeo alikuwa ni mume wangu wa ndoa. Wewe ilimpiga mwanamke usoni. Yaani wewe unasema kivipi? Yes, tulifunga ndoa na anadai ndoa yao tayari ilikuwa ina mwaka mmoja. Ilikuwaje? Ilikuwa vipi? Kwa kipindi chote anamuona ni sekretari wake, kumbe alikuwa ni mwanamke wake. Oi, detective huyu akaona sasa ehe, pa kuanzia panapatikana.
Binti akatoa business card baada ya kuona wanarumbana hao wanawake tayari wameshajiona ni wake wenza. Ni uongo, unataka kutumia nafasi kupata mali zangu. Akamwambia haka, sio hivyo, nimeoana naye kisheria na kila kitu kipo, tumefunga ndoa mahakamani, vyote vipo, ushahidi na kila kitu upo. Akamwambia detective, hiyo ni namba yangu na usimwamini mtu yoyote kati yetu sisi na yeyote yoyote anaweza akawa anahusika na kifo cha mume wangu. Naomba ufuatilie pasipo kumwamini yoyote. Sekretari akaondoka. Sasa bidada sasa hivi ndo kichwa kinazidi kumuuma. Anagundua mume wake kumbe alikuwa na ndoa na mwanamke mwingine, ukiachana na yule ambaye alikutwa naye kwenye matatizo. Kwa kumbe mwanaume wake alikuwa ni maraya maraya, ila pia kamuingiza kwenye changamoto. Ikabidi amuite mwanasheria wa mumewe kutaka kuzungumza naye, kumuuliza ngoma imekaaje. Ngoma ilivyokaa imekaa ni vibaya, kufungua mirathi inakuwa ni ngumu, alafu mbaya zaidi mwanaume hakuacha wosia wowote, kwa mwanamke kusema ajimilikishe hizi mali inakuwa ni ngumu. Mume wake alikuwa na mwanamke zaidi ya mmoja, kwa hiyo lazima waangalie wote wapate haki. Mwanamke anasema wapate haki nini? Kwa hii kesi mpaka hapa ilipo tayari ikawa imekuwa ngumu. Mwanamke anasema nisikilize nikwambie, hizi mali pia sio za yule mwanaume. Hizi mali, kampuni na kila kitu ni mali za marehemu baba yangu. Alipofariki niliachiwa mimi. Ndio mimi nikaoana na huyu mwanaume hakuwa na kitu chochote. Unaniambiaje tena mali zangu ziende zikagawane kwa wanawake wengine ambao aliwaoa kwa tamaa zake? Hayo maneno unasema tu, lakini dokumenti zote za hizi mali, za umiliki wa hizi mali zinaonekana zimebadilishwa. Jina linasoma la yule mwanaume, sio la kwako. Hayo unaoongea hayatosaidia chochote. Mwanamke akaona hapana, inabidi niende nyumbani kwao na yule mwanaume nikajaribu kuwatafuta, nizungumze na familia yake, kwa sababu familia yake inajua kila kitu. Anaondoka na kuja nyumbani kwao na yule mwanaume, anashangaa anakuta nyumbani kwao imekuwa baa. Yaani ni baa vipi? Mbona sielewi? Kuna mwanamke anamsogelea, karibu, habari yako? Bidada anajaribu kumuuliza na anamuelekeza, anamwambia hiyo familia haijui, na kama labda kuna siku alikutana na hiyo familia hapa, labda kama walikuja tu kupakodi hapa kwa ajili ya kutumia tu shughuli yao. Wewe bidada akaona hebu ngoja, ina maana kuna mchezo ulikuwa ukichezeka ambao mimi sikuwahi kuujua ama ni nini? Mwamba kuna kitu alikuwa ananichezea mimi sikuwahi kukijua ama ni nini? Ina maana hata kwao sio kwao, ni sehemu alikodi, mimi nikaletwa nikiamini ni nyumbani kwao. Binti akaona sasa ninaanza kuchanganyikiwa na pagawa. Bidada alichokifanya akaichukua namba ya yule mwanamke ambaye yeye ndo alokutwa na mwanaume wake siku ambao mwanaume alipatwa matatizo, alokuwa naye siku ile hotelini. Akampigia simu na akamwambia, nisikilize nikwambie, niko njiani na kuja nyumbani kwako, nimeshajua unapoishi ni wapi, nataka nije mbele ya mume wako tulizungumze hili, nataka nijue nini kinachoendelea, nini kilichopelekea kifo cha mume wangu, ulimfanya nini mume wangu? Mwanamke anamwambia mimi sina hatia yoyote na sina shida yoyote kwenye kifo cha mmeo, ndio maana hata polisi wameniachia, naomba uniache, hebu fanya maisha yako, mimi na mumeo sina hatia. Akamwambia nisikilize, una hatia, una hatia, na kuja hapo mbele ya mume wako tuyazungumze tupate ukweli. Binti akaona haya yakimfikia mume wangu na mume wangu hayajui, litakuwa ni tatizo. Ikabidi wakubaliane, wakutane sehemu huko wanakoenda kukutana, ndo waende wakaambiane ukweli. Anaamini huyu ambaye ana miaka 5 na yule mwanaume atakuwa anamjua zaidi kuliko yeye, maana haelewi. Hata nyumbani kwao penyewe palikuwa ni nyumbani pa mchongo. Ina maana aliolewa na mtu ambaye alikuwa anamchengezea michezo ya mchongo mchongo, au amekutana na bidada wakaondoka wakaenda nje ya mji. Bidada akamtolea chuma na akamwambia, nisikilize nikwambie, mimi kukumwaga ubongo sioni hatari, kwa sababu mpaka sasa hivi naona kichwa changu kinazunguka, mali zangu zote zinataka kutaifishwa, naona kama kuna mchezo nachezewa, sielewi. Mwamba ulikuwa naye kwenye mahusiano miaka mingi kabla ya ndoa, unamjua vizuri, hebu niambie yule mwamba ni nani? Mwamba anaitwa Richard. Anataka ajue Richard ni nani, alikuwa ni nani hasa. Mimi kwangu namjua kama mume wangu, lakini huenda kuna kitu kiko nyuma ya pazia. Bidada anajingatangata, huyo akataka kupiga, bidada akaona nakwambia ukweli, sikiliza, Richard nilimjua miaka mingi sana, kwa sababu Richard alikuwa kwenye genge moja la uhalifu na kaka yangu. Walikuwa ni majambazi wakubwa, walikuwa ni maharifu wakubwa, waibaji wa mitandaoni na kila kitu, wabadhirifu wa pesa, kila aina ya uchafu unaojua wewe, Richard na genge lake ndo alikuwa wakifanya.
Na nilianza mahusiano na Richard kwa muda mrefu sana wakiwa kwenye hilo genge pamoja na kaka yangu. Baada ya muda kidogo, Richard alivyotaka kunioa, kakaangu alikataa kwa sababu alijua hatari ambayo ipo kwa Richard, huenda nisingekuwa mikono salama. Ndo maana siku hilo uliniuliza kwa nini hakunioa. Asingenioa kwa sababu hiyo, kwa sababu kakaangu aliingia kati akapinga. Richard alitaka kuniingiza na mimi kwenye hizo biashara zao haramu walizokuwa wakizifanya pamoja na hayo matukio yao, lakini bado kakaangu alikaa kati akakataa kwa sababu hakutaka mdogo wake niwe kwenye hatari kubwa. Na baada ya muda, baadhi ya watu ambao walikuwa kwenye lile genge waliwahi kwenda South Africa kwenye mission. Walivyoenda huko South Africa kwenye mission, walikufa wote kwenye lile genge, alibaki Richard peke yake. Wakati Richard anabaki peke yake kwenye lile genge, mimi nilikuwa tayari nimeshaolewa na mume wangu wa sasa hivi. Kwa hiyo niliolewa na mwanaume mwingine, lakini bado niliendelea kuwa na mahusiano na Richard kwa kuwa ndoa yetu na Richard ilishindikana baada ya kaka kukaa kati na akaipinga kata kata. Richard ni aina ya mwanaume ambaye huitumia fursa. Kwako wewe Richard ni alikuja kupona. Baada ya ajali ya wazazi wako na Richard akasikia umebaki peke yako na umeachiwa mali nyingi na kampuni na kila kitu, Richard aliamua kujileta kwenye maisha yako kama mtego, kwa sababu ndo maisha ya Richard. Ni mtu ambaye anaweza kutumia fursa. Richard akaamua kuitumia hiyo fursa, akihakikisha anakuwa na wewe na anakutumia vizuri ipasavyo, anakuwini kwenye kila engo, kila kitu, anakupiga juu chini, usielewe, kwa sababu haukuwa unamjua Richard wa ukweli. Richard uliokuwa unamjua wewe ni Richard wa maigizo. Bidada ndo anaanza kusanuka. Kwa hiyo anafikiria mali zake zilivyogeuzwa kuwa jina la Richard na kila kitu, kumbe ilikuwa ni setup Richard alikuwa anaifanya. Richard alikuja kwa mpango huo, ila hakuwa mwanaume wa kweli kwake. Binti amefunguka vitu vingi, huyu anamwambia sasa, unahisi nafanya nini sasa hivi? Nianzie wapi? Bidada anamwambia sijajua, ila umetaka nikwambie ukweli na huo ndo ukweli ambao mimi leo nakwambia. Richard sio mtu salama hata kidogo, ila akiwa kwako ndo Richard kidogo alionekana kuwa mtu salama, lakini Richard ni mtu mwenye matukio mengi. Sasa huyu bidada ameshajua Richard ni mtu mwenye matukio mengi, anafanya nini? Anaanzia wapi? Bidada ikabidi arudi mpaka nyumbani ajaribu kufikiria ni wapi aanzie kutetea mali zake, kwa sababu hizi mali zinaondoka. Secretary wa Richard tayari na yeye anakuja anasema ni mke wa Richard na ana mimba yake. Leo amekuja mama pamoja na yule secretary wa Richard, anasema ni mama yake Richard na amekuja kwa ajili ya kutaka kumtoa huyu mwanamke ndani ya hii nyumba. Familia haimtambui huyu mwanamke. Mwanamke anasema mimi ndo mke wa Richard. Ambia mke wa Richard vipi? Toka kwenye mali za mwanangu. Binti anasema kama wewe ni mama wa Richard kweli, mbona unashindwa kujua kuwa hizi mali ni zangu sio za Richard? Anamwambia hayo yote unayafanya kwa ajili ya kutaka kumdhulumu mkwe wangu mali zake. Huyu ndo mke wa Richard tunayemjua kama familia. Huyu ndo mwanamke aliyofunga ndoa na Richard. Kama ulifunga ndoa na Richard, hebu tuoneshe nyaraka zenu za ndoa tuone wewe kweli ni mke halali wa ndoa wa Richard. Bidada huwezi amini, nyaraka zote zinazoonyesha kuwa walifunga ndoa hakuna humu ndani. Anapagawa. Ila alichokifanya ikabidi atumie ubabe kwa sababu yeye ndo yuko humu ndani. Hawa wakatoka na wakawa wamempa siku 10 tu hakikisha amefunga mabegi yake ameondoka, ameiacha nyumba kwa secretary wa Richard kwa sababu yeye ndo mke halali wa Richard. Binti aliwakana na akasema wewe ni mama wa mchongo, kwa sababu Richard alishawahi kunipeleka kwa mama yake. Mama alionipeleka sio, japo huyo mama naye alikuwa ni wa mchongo, lakini haukuwa wewe. Wakaondoka. Secretary anaona hii kesi ni kama amewini. Sasa huyu mwanasheria wa Richard anashindwa kujua afanye kitu gani, asimamie wapi, ajishike wapi. Anamwambia bosi, hii ngoma ni ya moto, ngoja tutaendelea kupambana. Anaondoka, anamwacha mwanamke akiwa kwenye mawazo makubwa. Leo bidada akiwa yupo na mumewe, ghafla wanakuja wapelelezi, ni polisi hawa, wanasema mwanamke anahitajika kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano, anatuhumiwa kwenye mauaji yaliyotokea ya Mr. Richard. Mwanaume anashangaa, lini tena? Mauaji gani? Mwanaume leo ndo wanamsanua, kumbe mwanamke alivyokuwa hayupo hapa katikati alikuwa ameenda hotelini na mwanaume mwingine na mauaji yakafanyika. Mwanamke akaona ho, wewe ukaondoka, sio kesi. Ikabidi awaache polisi wamchukue waondoke naye. Sasa huku ugomvi ni mkubwa kweli kati ya mwanasheria na huyu binti. Binti anasema kila kitu ni cha kwangu, kwa nini sipewe? Mwanasheria anasema sheria haiko hivyo, hata nikikuomba leo uniambie, unipe documents zinazoonyesha wewe ni mke wa Richard, huna.
Wewe unataka mimi nikutetee vipi? Si kwamba labda mimi niko against wewe, mimi niko upande wako, nataka hii haki uipate, lakini hii haki unaipataje? Mpaka sasa uonekani kama mke wa Richard na hizi mali ni za Richard, unahisi hiyo haki wewe unaipata vipi? Na kuna mtu tayari ana nyaraka na zinaonekana yeye ni mke wa Richard, wamefunga ndoa kimahakama kabisa. Unadhani mimi nafanya kitu gani? Binti anaona sasa kila kitu nachokifanya anaona kiko sawa. Akamwambia mwanasheria, sina imani na wewe. Binti yuko kikaangoni, anaulizwa maswali magumu, aseme alimpa nini Richard siku ile. Binti anasema hakumpa kitu chochote. Walivyoenda kumchukua siku ile, walisearch pia ndani kwake. Walivyosearch ndani kwake, ikakutwa sumu aliyopewa Richard, inayosadikika ndo sumu iliyomuua Richard, ilikuwa kwenye pochi ya huyu binti, ambayo siku hiyo inasadikika hiyo pochi binti alikuwa ametoka nayo. Alipokuwa na Richard alikuwa na hiyo pochi. Je, sumu iliendaje kwenye pochi ya huyu binti na ndo sumu iliyotumika kumuua Richard? Kwa ni dhahiri shairi kabisa kuwa binti ndo alomwekea Richard sumu. Sasa alimwekea sumu kwa malengo gani? Shida yake ilikuwa ni nini kumwekea Richard sumu? Bidada akarudi tena kuja kuzungumza na huyu, anataka amsaidie. Huyu anamwambia, baada ya ukweli wote nilokuambia, ulitaka nikwambie ukweli na mimi nikasema ukweli, hatimaye umekuja kunisweka ndani, si ndio? Umeniweka ndani baada ya kusema ukweli, si ndio? Sio kesi, mimi niko ndani lakini sina hatia, sijamuua mumeo. Nilikuwa nampenda mmeo kuliko wewe unavyohisi unampenda, kwa sababu amekuwa mwanaume wa maisha yangu kwa muda mrefu sana. Nisingetamani hata dakika moja niuondoe uhai wake. Hujui tu namna gani nilikuwa nafarijika, namna gani nilikuwa nampenda huyu mwanaume. Binti anasema bado kuna ukweli anautaka hausemi, akaondoka akamwacha. Huyu anamsisitiza amsaidie, amwambie ukweli ni upi, nini kinachoendelea. Binti akamwambia nitakusaidia, nitakwambia. Kuna mtu akatajwa anaitwa Olivia. Huyo Olivia kuna kitu anakijua. Endapo kama binti akienda kumtafuta Olivia, Olivia anamjua vizuri secretary wa Richard na atamwambia ukweli, kwa sababu secretary wa Richard alikuwa ni kahaba mmoja hivi Abuja, ambaye Richard alikuwaga akienda Abuja. Kahaba ambaye alikuwaga akimpokea Richard Abuja ni yule secretary wake. Na baada ya muda kidogo, sekretari wake aliwahi kumrekodi Richard video za utupu akiwa amelala usiku. Akazitumia zile video kumbana Richard ili amwajiri na wafunge naye ndoa. Ila anayejua mkanda mzima ambao anaweza akampa ushahidi mzuri ni Olivia. Inabidi akamtafuta Olivia. Bidada imebidi afunguke hizi kodi zote ili yeye aweze kuwa huru, kwa sababu hapa alipo anashikiliwa tu, lakini yeye anasema hana hatia. Kuna mtu atakuwa na hatia. Mwenye hatia sasa ni nani? Ikabidi Olivia atafutwe. Olivia ambaye Olivia yeye anamjua sana yule sekretari wake na Richard. Olivia alivyotafutwa akapewa donge nono la pesa. Olivia leo kaja kukutana na binti na akaleta ushahidi wote, ushahidi mezani. Akaja kumwambia sekretari wa Richard alikuwa ni nani, ni kipi kilichopelekea mpaka mahusiano yakaanza. Walirekodiana video na wakaogopa zisisambae. Binti akatumia video kama bakola kumfanya Richard amuoe binti, na malengo ya binti kuolewa na Richard ilikuwa ni kutaka na yeye kupata utajiri, kwa sababu Richard anamiliki mali. Na binti akaambiwa mwanasheria wa Richard yule ni mpenzi wake na sekretari wa Richard. Angalia cheni ilivyokuwa kubwa. Kwa hata yule mwanasheria unavyoona mnasigana sigana, yuko upande wa sekretari wa Richard kwa sababu ni wapenzi wale. Wote wako pamoja kutaka kukunyang'anya haki yako. So wote walikuja ili wamzuru Richard, wao ndo wazichukue zile mali. Kwa mikataba mingi walivyoitengeneza, wameitengeneza kwenye namna ya kutaka kujifeva wao, sio wewe. Binti akaomba fungu lake, akapewa fungu lake, akateleza. Bidada akashika hizi document, akamfuata mwanasheria wa Richard na akamwambia, nilijua wewe ndo mwanasheria wa ofisi, wewe ndo mwanasheria wetu wa familia, una uwezo wa kunitetea kwenye hii, kumbe wewe ndo mdudu, wewe ndo unayekula, wewe ndo unayehusika na watu wabaya. Nisikilize nikwambie, hapa kuchi pana kucha, siku zitasogea, lazima nitakunasa mkononi. Mwanasheria akamwambia, unahisi hivyo ulivyovijua ni vingi, mbona ni vidogo sana? Alafu mimi ni mwanasheria, mimi nimekaa kama sheria yenyewe ambayo unaisikia, nina uwezo wa kufanya kitu chochote, kupindua meza.
Binti akasema fanya tuone. So bidada mpaka sasa hivi ameshajua aliyekuwa mwanasheria wake ambaye ndo anamiliki mikataba, dokumenti nyingi za hii kampuni, za nyumba na kila kitu, kumbe ndo mtu ambaye anashirikiana na watu wanaotaka kumpokonya haki yake, na huenda ndo watu wanaohusika na kifo cha mume wake. Sasa msaada anatakiwa aende kuutoa wapi? Akamwambia nitapambana na wewe na kila kitu nimekijua, wewe na kile kimada chako lazima niwanyooshe. Mwanasheria anampigia sasa hivi yule kimada wake, anamwambia sikia, yule mwanamke amejua kila kitu, amejua kuwa sisi ni wapenzi, ana ushahidi wa picha na video kabisa, na anajua hii njama nimeifanya mimi na wewe, na sasa hivi yupo kwa ajili ya kutaka kutuangamiza na kututeketeza. Tutapotea, tunafanya kitu gani? Tufanyeje? Mimi nishachanganyikiwa sasa hivi, sijui nifanye nini. Akamwambia ngoja, nitakwambia nini tunapaswa kufanya. Mwanamke alivyoikata simu na yeye akaipiga simu upande wa pili, anasema mwanasheria ananipigia simu, analia, anasema mwanamke ameshaujua ukweli na kila kitu, kuwa ndoa yangu niliyoitengeneza na Richard ilikuwa ni ya mchongo, nilikuja kwa ajili ya kutaka kuteka mali za Richard, nahusika na kifo cha Richard, na yeye mwanasheria ameonekana anahusika na anajulikana tayari yeye ni mpenzi wangu. Cha ajabu ni kwamba mwanamke ambaye alikuwa siku ile hotelini na Richard, mume wake ndo injinia wa huu mchongo, yeye ndo anayepewa hayo malalamiko, atoe mwafaka wafanye nini. Yaani hii kesi wanazungukana, alafu wao wote ndo wahusika. Mwamba anasema mchukue huyo mwanasheria, nenda naye kokote unakojua, mcheki James, mwambie akupe gun, nenda kampige mashine gun, muue pa kama watekaji tu. We binti alivyopewa lile agizo kaikata simu, hakutaka kupoteza muda. Muda sio mrefu, bidada naye alikuwa noma sana kwenye kufanya uchunguzi kwenye hii kesi. Anaingia nyumbani kwa yule mwanamke ambaye siku ile akiwa hotelini na mumewe, ndo mume alipatwa matatizo. Anafika anasema, hata wewe ndo unayehusika na kila kitu, si ndio? Alafu umemuingiza kwenye mtego mkeo aonekane yeye ndo anayehusika na mauaji ya mume wangu, kumbe setup yote ulitengeneza wewe. Wewe ndo uliomuua mume wangu, alafu unajifanya hujui kitu chochote, unajifanya kama mgeni, unacheza kama mtoto, alafu mchezo wote una uinjinia, si ndio? Mwamba anasema unaongea kitu gani? Mbona sijui unaongea kitu gani? Mimi sihusiki na kitu chochote. Ila binti ameshapewa maelekezo na tayari ameshaenda kuchukua gani. Baada ya kuchukua gani, akaenda kumtafuta huyo anayetakiwa kumtafuta ambaye ni mwanasheria. Mwanasheria anajua wanatoka huku kuja kuzungumza, waone wanafanyeje, kama vipi wamuue tu yule mwanamke kupoteza ushahidi. Ila binti anasema ili kupoteza ushahidi anayestahili kufa ni wewe. Mimi unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Aligongwa chuma pale pale akadondoka. Binti anarudi kwenye gari, anarudi mjini tayari anapoteza ushahidi ili wabaki kumsumbua yule mwanamke asijue. Yule mwanamke naye ameshaenda umbali mrefu sana, ameshajua vitu vingi. Mchizi anakuja kumtembelea mke wake, maana mke wake yuko mahabusu huko. Mwanamke anasema, mwanaume mbaya wewe, kwa nini umenifanyia hivi vyote? Yaani wewe ndo umemuua, alafu mimi ukanitengenezea setup. Mwamba anasema nilijua mpo kwenye mahusiano kwa miaka mingi sana. Yaani mimi na mke wangu nimeoa, alafu kuna mpuuzi ana miaka mingi, kila siku anazidi kumaliza miaka na mke wangu, nagawana naye utamu, nikitoka unatoka unaenda. Kwa hiyo nilivyojua kila kilichokuwa kinaendelea, haya ndo malipo. Kwa Mwamba alifanya hivi kwa sababu alikuwa na chuki, alikuwa anaona anadhulumiwa, usaliti, alikuwa anaona anasalitiwa, akahisi hii ndo namna nzuri ya yeye kulipa kisasi. Na baada ya muda vyote vikajulikana, mshtakiwa tayari akawa ameshawekwa bayana, akakamatwa kwa ajili ya tuhuma zinazomfesi za kumuua Richard kwa kumwekea sumu. Ni nani alioingia kwenye msala? Alioingia kwenye ule msala alikuwa ni yule secretary, maana yeye ndo alikuwa ameenjinia mchongo wote. Hatia ikamkuta yeye, na huu ukawa mwisho wa huu mzigo wetu. Mpaka hatua ya mwisho mwanamke alipambana akahakikisha aliyeua amepatikana na anayemsumbua ameshakamatika. Binti abaki kwa amani na mali zake alizoachiwa na wazazi wake. Mwisho wa dude limeisha kama umeme umekatika hivi. Tukutane sehemu ya ngapi mimi sijui. Movie sijui na sehemu ya pili sijui haina, ila dude ndo limeishia hapa.
Umeachiwa mali na wazazi wako, jimilikishe kwanza ndo utafute mume. Unahangaika kinakuwasha wakati kuna wazee wa fursa. Wewe kula chuma hiyo.